Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Kisii ya Kati Cyrus Juma alielezea wasiwasi wake kuhusu ukaribu wa sehemu ya utupaji taka hilo na shule hiyo, akiagiza hatari hiyo inaweza kuhatarisha ustawi wa wanafunzi. Juma aliushauri uongozi wa shule hiyo kushughulikia swala hilo na serikali ya kaunti ili kuwezesha mara moja uhamishaji wa sehemu hiyo ya utupaji taka.
I want to advise that seemingly there is some danger around the school because of that dump site. I want to advise the school administration to take up the issue with the county government so that if this dump site can be relocated, so that we remove this particular danger from around the school, because we have got very young children. You can see the bees were disturbed by bigger boys, but finally the younger boys are the ones who suffered, and girls. So I want to request that they look at this issue. Otherwise, the whole situation has been arrested, and you can see now we want to transport the children back to school.
Kaimu msimamizi wa hospitali katika hospitali ndogo ya kaunti ya Oresi, Daktari Christabel Otieno aliripoti kuwa kati ya wanafunzi walioathiriwa 14 walipatwa na athari kali ya kuumwa hadi kufura sehemu kadhaa ya mwili na kuhitaji matibabu ya haraka.
We received 49 learners from Kari Primary School. They were brought in by the teachers. We identified 14 of them who were seriously injured. They had severe anaphylactic reactions. We attended to them. They are now stable. And the rest, 20,
35.
And the rest of the 35 were very stable. They have been discharged home on orals. The 14 have stabilized very well. We are planning to release them home anytime from soon, from now.
Wanafunzi 35 waliosalia wametulia na kuruhusiwa kutoka katika kituo hicho huku wengine wakitarajiwa kuachiliwa hivi karibuni. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kari DB Abel Maseno alisimulia tukio hilo akisema wakati wa mapumziko ya mchana baadhi ya wanafunzi walitoka shuleni hapo kwenda kutafuta mapera karibu na sehemu hiyo ya utupaji taka.
It was at around 1:30 when the children were out for lunch. A few boys went out of the compound just next to the school. We have a dumping site there. They went to look for loquats. When they touched on the loquats, unfortunately there were bees there that landed on them, and the kids ran to school for protection. As they were running to school, they came with a swarm of bees to school, and the bees came to school, but we really tried as a staff through our teachers and a few parents who were there. We contained the situation, and we brought a total of about 49 pupils who were injured. I also want to thank that our office responded very positively. They were there with us the moment it happened.
Tukio hili la kusikitisha linakuja baada ya visa vingine vya mbwa waliozurura kushambulia watoto katika eneo hilo mwaka jana na kusisitiza zaidi haja ya kuimarishwa kwa hatua za usalama katika eneo linalozunguka shule hiyo.